Hakuna mwaka mpya pasipo mtu mpya. Watu wengi sana wanafurahia mwaka mpya, wamefurahi kwamba wamevuka mwaka, lakini umeshawahi kujiuliza hivi nini kinabadilika? Tarehe tu ndo zimebadilika. Kalenda haiwezi kubadili maisha yako. Kuna mambo ya msingi ambayo lazima uyafanye kama kweli unataka kufanya mwaka huu kuwa ni mwaka wa tofauti. Mwaka huu hautakuwa tofauti kwa sababu tu unasema. Mwaka huu utakuwa tofauti kwa sababu tu unatamani. Mwaka huu utakuwa tofauti kwa sababu kuna mambo umeyazingatia. Uzuri ni kwamba mwaka mpya uko mikononi mwako. Mwaka mpya sio tarehe mpya. Mwaka mpya ni mtu mpya. Kuna mambo matano ambayo unatakiwa uzingatie kuyafanya mapema kabisa mwaka unapoanza. Na hii siri nitakao kupatia, ukianza kuifanyia kazi kwa bidii kuanzia sasa hivi, na uhakika mwaka huu utakuwa ni mwaka wa furaha sana na wenye mafanikio. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulizingatie mwaka unapoanza ni kwamba amua kuhusiana na tabia mpya unazotaka kuzitengeneza. New habits. Huwezi ukawa na matokeo mapya ukiwa na tabia za zamani. Una tabia za kutembea bila budget, unatumia fedha bila budget, una tabia za kulalamika, una tabia za uvivu, una tabia za kutofanya kazi kwa bidii, una tabia za kutokujiamini. Ukiwa na tabia za zamani, una tabia za kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja bila kuwa na focus, bila kuwa na mwelekeo. Ukiwa na tabia za zamani, mwaka huu utakuwa kama mwaka wa zamani. Unahitaji kuwa na tabia mpya. Kwa jaribu kujiuliza, ni tabia gani za msingi unataka uzijenge mwaka huu? Tabia, kila aliyefanikiwa kuna tabia zipo. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa, na tofauti yao kubwa ipo katika tabia zao. Na kwa mujibu wa Tim Colley, kuna tabia 300 ambazo maskini na matajiri wanatofautiana. Na kama unajiuliza ni tabia gani za msingi ambazo unatakiwa kuzijenga, unaweza ukatafuta mwaka unapoanza kitabu changu cha tabia 12 zinazoleta mafanikio. Hiki kimewasaidia watu wengi sana kujenga tabia, na unaweza ukazitumia tabia 12 angalau kila mwezi katika mwaka huu. Ujenge angalau tabia moja tu, na mwisho wa mwaka tukikutana utakuwa na ushuhuda mkubwa wa maisha yaliyobadilika. Unaweza ukatumia namba zitakazoonyeshwa ili kupata kitabu hicho, na kitaweza kufikia popote pale ulipo na utabadilisha maisha yako. Amua kuhusiana na tabia unazohitaji kuzijenga. Zikawa ni tabia za kutunza muda vizuri, tabia za uwekezaji, tabia kuna nidhamu unataka kuzijenga. Ni tabia gani unatakiwa kuzijenga mwaka huu unapoanza? Jambo la pili ambalo unahitaji kulizingatia ni kwamba amua kuhusiana na kitu tunaita key skills, ujuzi maalum. Mwaka huu ili upate fedha zaidi, utahitaji ujuzi wako, aidha unoe zaidi au upate ujuzi mpya ambao ulikuwa hauna. Jaribu kujiuliza ni ujuzi gani ambao unauhitaji katika maisha yako? Ni ujuzi gani unauhitaji katika kazi yako? Ni ujuzi gani unahitaji katika biashara yako? Hakuna ujuzi unaokuja tu wenyewe. Kila ujuzi unakuja kwa kujifunza. Pengine utahitaji uende kwenye formal school, utahitaji kwenda kwenye mafunzo maalum, au utahitaji kumtafuta mtu wa kukufundisha, utahitaji kufanya mazoezi kwa muda mrefu. Ni ujuzi gani mwaka huu unataka kujenga katika maisha yako ili upate mafanikio makubwa katika kile unachokifanya? Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia mwaka huu ulipoanza, mara moja unatakiwa utengeneze mfumo wa uwajibikaji. Tengeneza accountability system. Moja ya kitu ambacho nimeona kimeleta matokeo makubwa kwa watu ambao wamenifuatilia na nimewafundisha ni pale walipotengeneza mfumo wa kuwajibika. Na katika programu ambazo nazifanya, nafanya programu ya mentoring na coaching kila mwaka. Hata mwaka huu pia ipo, unaweza ukawa mmoja wao. Lakini kinachotengenezwa pale nini? Ni wajibu. Unakuwa unawajibika. Kila mwezi tunakutana, unatoa hesabu, unasema nilifanya hiki na nimefanya hiki. Ulipokwama ni wapi, unasaidiwa. Ukiwa hauna mtu ambaye unawajibika kwake, utaishi lose life, utaishi maisha ambayo hayana. Utasema nitafanya hiki. Kuna watu ambao Januari kama hivi wanaweka malengo mengi, wanaweka mambo mengi, lakini mwisho wa siku sababu hakuna anayewauliza, wanafunika yale malengo. Mwisho ikishafika mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wanasahau kila kitu, wanarudi katika maisha yao ya kawaida. Tengeneza mfumo wa uwajibikaji. Na njia nzuri ya kutengeneza mfumo wa uwajibikaji, tafuta mentor, tafuta mtu ambaye atakuwa anakulea, tafuta mtu ambaye utakuwa unamueleza maendeleo yako, tafuta mtu ambaye utakuwa una ripoti kwake kuhusiana na maendeleo. Ukifanya hivyo utatengeneza mfumo mzuri sana wa kuwajibika. Jambo la nne ambalo unatakiwa ulizingatie ili uweze kufanya mwaka huu ni mwaka wa matokeo makubwa na mafanikio makubwa, tengeneza mfumo wa ufuatiliaji, monitoring and evaluation, mfumo wa kufuatilia na kutathmini. Watu wengi sana wanaendesha maisha bila tathmini. Hajui kama anaendelea mbele, hajui kama yuko pale pale, hajui kama anapiga hatua, hajui chochote. Yaani yeye yupo tu, anaamka asubuhi, anapanda gari, anaenda kazini, jioni anarudi nyumbani, anakula, analala, anaamka asubuhi, anaenda kazini, mpaka mwaka unaisha. Hana namna kupima kama anapiga hatua au kama kuna kitu kinaendelea katika maisha yake. Tengeneza mfumo monitoring and evaluation.